Jeshi la Polisi kikosi cha ufundi Kilwa Road kimeendesha mafunzo kwa madereva wa bodaboda na utoaji elimu ya utambuzi na ukaguzi wa vifaa vyao vya moto mara kwa mara, lengo likiwa ni uendeshaji salama wa vyombo hivyo, lakini pia kupunguza ajali ambazo nyingi zimebainika kuhusisha vyombo hivyo.
Makusudi, makusudi. Makusudi. Kupita zebra crossing bila kusimama wakati unajua ni kosa kwa mujibu wa sheria. Makusudi. Makusudi, makusudi. Makusudi. Makusudi, makusudi. Makusudi. Kuendesha pikipiki bila kuvaa kofia ngumu ukiwa unaamini kwamba una kichwa kigumu zaidi ya lami. Makusudi.
Kamishna msaidizi wa polisi kikosi cha polisi ufundi Nuru Selemani akizungumza na Channel 10 katika mafunzo hayo yaliyohusisha madereva wa bodaboda amesema mpango huo lengo lake ni kupunguza ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikisababisha vifo na ulemavu kwa wananchi wanaotumia vyombo hivyo.
Tunataka mtu aweze kuwa na uwezo wa kutunza chombo chake. Hii ni swala la kwanza. Tuna imani kwamba ukitunza chombo, chombo kitakuwezesha kufanikisha malengo. Lakini falsafa yetu ya pili ni endesha kwa usalama. Kwa tunakuja kwenye ile azma ya jeshi la polisi kuona usalama barabarani unakuwepo. Na sambamba na hili, mafunzo ya kinifu yameendeshwa na tutaendelea kuyaendesha dhidi ya uendeshaji salama barabarani.
Hali kamili ni mafanikio makubwa sana kwa sababu mwanzoni ilikuwa tunapata cases za road accident hususan katika jiji la Dar es Salaam. Kwa siku ilikuwa kunatokea matukio kati ya 25 mpaka 30 ya ajali Dar es Salaam mzima. Lakini kwa sasa hivi ajali zimepungua, zimeshuka mpaka zinafika ajali 8 ambazo zinahusisha vifo kwa jiji zima la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana.
Mtazamaji.